Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye kipindi hiki kizuri cha Huduma ya Kristo. Nikusihi na nikuombe uwe nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Siku ya leo yako mambo mawili ambayo ningependa niyazungumze, na mambo haya ni kwa ajili ya kueleweshana, kwa ajili ya kuelimishana, kwa ajili ya kujenga ufahamu, lakini pia kujenga mwili wa Kristo na kila mmoja aweze kutimiza mapenzi ya Mungu anapokuwa duniani kabla hajaondoka. Jambo la kwanza ambalo nitazungumza hapa ni kuhusu habari ya kutafsiri ndoto za kinabii. Na kuna mifano ambayo nitaitolea ili iweze kusaidia. Na nitatumia ndoto ya bwana mmoja ambaye anaitwa Marendeja Makashi. Marendeja Makashi, kuna ndoto ambayo ameiota na hiyo ndoto ni ndoto ya kinabii na tafsiri yake pia ni ya kinabii na ina ujumbe wa Mungu kwa wanadamu wanatakiwa wafanye nini. Na ameongea tu vizuri, ila ameongea katika level ambayo ni ya chini sana, level ambayo ni ndogo sana, ambayo kwa watu wa Mungu ambao wana karama za maombi hawezi kuelewa. Kwa hiyo mimi nitaongezea katika hiyo ndoto ili kila muombaji ambaye amesikia ile video ya Marendeja Makashi, na pia nitaweka link yake hapo chini kwenye description ili ukaangalie vizuri na umsikie vizuri huyu bwana. Ni mtumishi wa Mungu kabisa wa kweli, ila tu kuna mahali ambapo nataka niongezee ili tuweze kupata ile message vizuri na tujue tunafanya nini. Jambo la kwanza ambalo niliseme, ndoto inapokuja kwa mwanadamu, ile ni lugha ya Mungu kwa mwanadamu. Mungu anaongea na watu kwa njia ya ndoto. Ukisoma kitabu kile cha Hesabu 12 ukianzia mstari wa 6, anasema mimi Bwana nitaongea na watumishi wangu kwa njia ya ufunuo, kwa njia ya ndoto, njia ya mafumbo na pia kwa midomo waziwazi. Kwa hiyo lugha ya Mungu ni lugha ya mafumbo, lugha ya Mungu ni lugha ya ndoto, lugha ya Mungu ni lugha ya ufunuo. Kwa mtumishi yote wa Mungu ataisikia sauti ya Mungu aidha kwa ndoto, aidha kwa ufunuo, aidha kwa mafumbo, wakati mwingine pia waziwazi. Amekaa hivi anasikia ujumbe unashuka katika roho. Sasa mtihani ambao unawapata watumishi wa Mungu wengi, na pia ni mtihani ambao hata mimi binafsi miaka ya nyuma nilikuwa nao na nikaanza kujifunza haya mambo, na hatimaye Bwana akaniwezesha kwa baraka zake nikaanza kuelewa, japo sio sana, lakini nikawa nimepata msingi mzuri wa kuweza kuchukua ile lugha ya Mungu kuihamishia katika mwili. Huu ni mtihani ambao watu wengi sana wanao. Kwa hiyo naomba tu unisikie kwa makini sana, wewe ambaye Bwana huwa anaongea na wewe nyakati za usiku au wakati wa maombi. Unisikie vizuri hapa, nafikiri nitakusaidia japo kwa kidogo. Maana huu ndio mtihani ambao Kristo wanao. Jambo la kwanza kabisa, ndoto hatuitafsiri kwa namna tunavyojisikia. Ndoto hatutafsiri kwa namna jinsi ambavyo umesoma kule shuleni kwako, kule form 1, kule form 4, kule form 6, kule kwenye masomo yako ya IT. Hapana. Ndoto unaitafsiri kwa mujibu wa Biblia. Na Biblia ndivyo ilivyoeleza kwamba maono yote, ndoto zote ambazo zinahusiana na mambo ya kinabii zitafsiriwe kwa Roho Mtakatifu. Na kusomea kitabu kile cha Petro wa pili sura ya kwanza na kusomea mstari ule wa 21, unisikilize kwa makini hapa. Anasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu. Unabii hauji kwa jinsi mwanadamu anavyotaka. Unabii hauji kwa jinsi mwanadamu anavyopenda kwa mapenzi yake. Hapana. Anasema bali mwanadamu walinena yatokayo kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa unabii hauji kwa mapenzi ya mwanadamu, na huyu mwanadamu anatakiwa anene akiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kumbe ndoto yoyote ambayo unaiota unatakiwa uitafsiri kwa muongozo wa Roho Mtakatifu. Huu muongozo unautoa wapi? Kwenye Warumi. Warumi 7:14 anasema torati asili yake ni rohoni. Kwa hiyo roho ina kawaida ya kutoa torati. Torati ndio miongozo au usimamizi au misimamizi. Kwa hiyo kumbe ndoto unatakiwa utafsiri according to the Bible, kutokana na miongozo ya kibibilia. Ni kweli kabisa, kuna ndoto umeota, hakikisha kabisa unaingiza hapa. Usipoingiza hapa, utaingiza error, utaleta matatizo.
Narudia tena, watumishi wa Mungu mnisikilize wote tu, wote tu, wote tu, wote tu, wakubwa kwa wadogo, mnisikie tu vizuri. Ukipata ndoto ya kinabii, ili baadaye hiyo ndoto isije ikakuletea shida, iingize kwenye Biblia. Jinsi itakavyotoka itakwambia hayo maono uliyoona, hayo maono uliyoona yatokana na Mungu au ni nini, au ni Mungu anasema nini hapo. Ndivyo Biblia ilivyoongoza. Kwa hiyo ndoto yote tunatafsiri kwa mujibu wa Biblia inavyozungumza. Lakini pia hata Yesu mwenyewe pia alisema, msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati na manabii, bali kukamilisha. Yesu anaambia tu hivi, msije mkafikiria kwamba mimi Yesu nimekuja kutengua Torati hii au manabii, vitabu vile vya manabii kina Isaya, Hosea, Amosi, Danieli. Yesu hakuja kuvipinga. Amekuja kuvitimiza. Lakini pia hakuja kutangua Torati bali kuitimiza. Kwa hiyo kumbe na sisi pia ambao ni watumishi wa Yesu, haitupasi kutangua Torati, haitupasi kutangua manabii. Inatupasa tuenende sawasawa na Yesu alivyozungumza, sawasawa na Torati inavyosema na manabii. Ila uelewe, Torati asili yake ni rohoni, inakaa rohoni, ila ya rohoni izae mwilini. Ndio pale Bwana ataongea na wewe kwa njia ya ndoto. Mtihani ni kuleta katika mwili. Hii ni maana niwaambie watumishi wa Mungu wote ambao mko Tanzania. Sasa ninaomba nitafsiri ile ndoto ya ndugu yetu anaitwa Marendeja Makashi. Bwana amesema naye. Huyu bwana akaota kwamba ameonyeshwa maji ukanda wa ziwa kule Mwanza, alafu akaona mnyama anatokea katika lile ziwa, alafu yule mnyama alikuwa ana vichwa saba, alafu alikuwa ana pembe saba, alafu huku chini alikuwa kama ni mwanadamu, alafu akaona nyoka mwenye vichwa saba, alafu alikuwa akitema maji kwa watu ambao ni wa Mungu wamekaa mahali, na maji yale yalikuwa yakiwaingia watu kama sindano kwenye vichwa, na hao watu wakajaa giza kichwani. Kwa hiyo huyu bwana nikaona amefunga safari, ameenda kule Mwanza, akaenda kuiombea yale maji. Kweli ni jambo jema, ni jambo zuri, umeenda kuombea yale maji, ni jambo zuri wala si baya. Ila mimi nataka niongee katika lugha ile ya chakula kigumu ili tuweze kuelewana hapa. Sasa naomba tuangalie tafsiri ya maji kibibilia. Biblia inasema nini kuhusu habari ya maji? Mtu ambaye anaota amekanyaga maji machafu au masafi, maji ya bahari, maji ya ziwani, maji ya mtoni, maji ya aina yoyote, akaona mnyama anatokea katika hayo maji, au meli iko juu ya hayo maji, au mtu anatumbukia majini, maana yake ni nini? Kuna wengine pia hapo huwa mnaota mnaogelea kwenye maji au mnazama kwenye maji. Mnisikie hapa, nitawasaidia vizuri. Tuanze na story ile ya mwanamke Msamaria. Mwanamke Msamaria anaomba maji ya uzima ili akinywa asione kiu milele. Yesu anamjibu, anamwambia hivi, kamlete mume wako, kamlete mtu, nenda kalete mtu. Kwa hiyo tafsiri ya maji kibibilia ni mtu au ni watu. Nisikie vizuri. Tafsiri ya kwanza ya maji kutokana na kauli ya Yesu, Yesu akasema hivi, mimi na maji ya uzima, na mtu anywaye hayo maji hataona kiu milele. Mwanamke Msamaria akaomba hayo maji apewe. Yesu akamwambia hivi, nenda kalete mume wako. Akasema hivi, sina mume. Tayari huyu mtu hana maji, maana hana mtu. Yesu akamwambia hivi, wasema vyema, maana wewe unao watano. Umeona eh? Kwa hiyo kumbe tafsiri ya maji kutokana na lugha ya Yesu ni mtu, kwamba Yesu ana watu ambao atakupa uwe nao watakusaidia. Ana watu ambao atakupa uwe nao wakusaidia katika ndoa yako. Huyu mwanamke alikuwa hana mume. Yesu anambia hivi kwa tafsiri ya pale kwamba mimi Yesu nitakupatia mume. Hao uliokuwa nao waume watano, hapo hamna mume, ila mimi Yesu nitakupa mume. Tafsiri ya maji ni watu. Tafsiri ya pili ya maji, ukiacha ile ya Yesu, unaipata kwenye Ufunuo wa Yohana Sura ile ya 17 na ni mstari ni ule wa 15. Tafsiri ya maji. Maji maana yake ni nini? Unisikie vizuri hapa na kusomea. Anasema, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Kwa hiyo kutokana na Ufunuo wa Yohana anasema yale maji uliyoyaona ambapo amekaa yule kahaba ni jamaa, ni watu na lugha. Yaani tafsiri ya maji kutokana na Biblia ni watu. Kwa hiyo ndugu yangu huyu Bwana Marendeja alipoonyeshwa maji ya kule ziwani kule Mwanza, maana yake ni watu wa Mwanza, sio maji kweli. Ni maji kweli kwa tafsiri ya kule rohoni. Kwa tafsiri ya mwili sio maji tena. Ni watu wa Mwanza, ni watu wa Mwanza au watu wa ukanda wa ziwa, ni watu wa maeneo yale ya ukanda ule. Kwa hiyo nafikiri hapo sasa umenielewa kuhusu habari ya maji. Tuangalie yule mnyama ambaye ndugu yetu Bwana Marendeja amemuona akitoka kule baharini au kule ziwani. Tuangalie nini maana ya yule mnyama. Akasema cha kwanza ameona alikuwa na pembe 10. Tuangalie tafsiri ya pembe kwa mujibu wa Biblia, kwa sababu ile ni ndoto ya kinabii. Kwa hiyo hebu ni tafsiri tu kibiblia, kama yeye atakuwa na tafsiri nyingine sawa ataongezea, lakini mimi nataka ni tafsiri according to the Bible. Na kusomea kitabu cha Ufunuo Yohana, nitakusomea mstari wa 12. Nasema, na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka kama wafalme wa muda wa saa moja na yule mnyama. Kwa hiyo tafsiri ya zile pembe 10 ni wafalme 10 ambao bado hawajapokea ufalme. Kwa hiyo tafsiri ya ndoto ya ndugu yetu Bwana Marendeja ya zile pembe 10 ni watu ambao bado hawajapewa uongozi. Wanataka kupata uongozi lakini bado hawajapewa uongozi. Lakini kuna mamlaka ambazo wamezipewa, wanazifanya. Na hao watu kiuhalisia ukiwatafuta utawapata. Na hao watu wako kwa nani? Kwa yule mnyama. Akasema pia akaona ana vichwa 7. Nini tafsiri ya vichwa? Vichwa, kichwa hiki ni wakuu. Ukisoma kwenye kitabu cha Waefeso 5 anzia mstari wa 22 pale, anasema mume ni kichwa cha mkewe, au Yesu ni kichwa cha kanisa, ni Bwana. Kwa hiyo kichwa maana yake ni wakuu. Kwa hiyo katika vile vichwa kuna pembe 7. Kwa hiyo kuna wakuu ambao wamewainua watu ambao wanatarajia hawa watu waje kuwa viongozi wa nchi ya Tanzania. Sawa sawa. Haya, huku chini ni mwanadamu, lakini huyu mtu ana ubinadamu. Sawa sawa. Lakini huyu mnyama ametokea wapi? Kwenye maji. Kwa hiyo kuna wakuu, kuna watu kwenye jamii ya watu wa Mwanza, ukanda wa Ziwa, wana mpango. Naomba na mimi hapa niongee kwa mafumbo. Na mimi nisifumbue sana. Niongee tu kidogo, nisifumbue sana. Kwa hiyo ukitafsiri pale kwamba huyu mnyama ametokea kwenye maji, alafu chini huku ni mwanadamu, maanake kuna kautawala ambako kanatokea ukanda wa ziwa ambako kana ubinadamu. Yaani huku chini ana ubinadamu huyu mtu. Yaani ni mtu ambaye ataleta utawala, na huyu mtu ndani yake ana ubinadamu. Huyu mtu ana utu. Lakini huyu mtu kuna wakuu 7 au kuna watu 7 ambao hao watu 7 watainua watu wengine 10 ambao bado hawajapokea utawala, bado hawajapewa uongozi wa nchi. Location ni Mwanza. Location ni ukanda wa ziwa. Kwa hiyo location sio ulimwenguni. Maana pia nimeona pia ndugu yangu amesema kwamba vichwa 7 ni mabara 7. Haiingii hapa. Yaani ukichukua hayo mabara 7 ukiingiza hapa hayakai. Location umeona ni mazingira yake umeona ni kanda ya ziwa.
Kanda ya ziwa ile Mwanza, Mwanza, yaani ukanda ule ambao kuna maziwa maziwa, ndio maana yake. Kwa tafsiri hapa za kinabii nasema hivi, kuna mtawala anatokea kanda ya ziwa, kuna mtawala anatokea Mwanza. Ndugu yangu Marendeja, Bwana amekutumia vema. Kuna mtawala anatokea Mwanza, na huyu mtawala atakuwa ana wakuu 7. Yaani tayari ana safu yake ya watu 7. Na hii safu ya watu 7 itainua viongozi wengine 10 ambao watakuwa na mamlaka kubwa, ambao hao watu wataleta ukombozi katika hii nchi. Hiyo ndio tafsiri ya kinabii. Na huyu mtu atainuliwa sana na watu wa kanda ya Mwanza, kanda ya ziwa ile. Nisiongee sana. Lakini huyu bwana au huyu mtu atakuwa na upinzani wa joka. Joka hili na lenyewe lina vichwa 7. Alafu hili joka pia linaachilia maji, na hayo maji yanayoingia watu wa Mungu kichwani. Sikiliza, nyoka ni ibilisi, ni utawala wa shetani. Kuna mtu kabisa ambaye ana utawala wa shetani Tanzania, yuko. Na mimi kikweli namjua, yupo kabisa, namjua kabisa mpaka na sura yake namjua. Na huyu mtu ana watu wake 7. Ndio pale nikamwambia kuna kikundi, kuna kikundi. Huyu mtu ana watu wake ambao tena ni ngapi? Ni 7. Yaani huyu joka ni utawala wa kuzimu, na wenyewe pia una watu 7. Alafu unatema maji. Nimekwambia tafsiri ya maji ni mtu. Kwa hiyo huu utawala utaachilia watu, na hao watu wataingia vichwani mwa watu. Nini maana ya vichwa? Wataenda kuwaharibu watu akili, watu watafanya kuwa wajinga, watu watafanya kuwa wapuuzi, watu watageuzwa kuwa wapumbavu. Na nani? Na huyu joka. Yuko wapi huyu joka? Yuko maeneo ya huko. Nisiongee, nisiseme sana, nisiongee sana, ila tu nasaidia huu nabii wa Bwana Marendeja. Ni Bwana amesema naye kabisa vizuri. Tatizo tu ameongea kwa level ya chini sana. Kwa hiyo wana maombi hawezi kuelewa hapa nini kifanyike. Sasa Bwana anamwambia Bwana Mungu anamwambia Marendeja, Marendeja ni hivi, anzisha uamsho. Rafiki yangu, ndugu yangu Marendeja, achana na kuombea maji. Usiombee maji. Maji ile ni lugha tu ya rohoni. Maana yake ingizeni uamsho kanda ya ziwa. Mwanza Mwanza huko, amsheni uamsho. Wapeni watu nuru, fungueni watu akili. Kuna bwana mmoja naye pia namuona pia ameenda kule Ruvuma. Bwana mmoja hivi ambaye naye pia Bwana amempa ufunuo. Naye pia kaonyeshwa maji. Naye pia anaenda ombea maji. Anaenda kuombea eneo. Usiombee eneo. Hapana, nenda shughulika na watu wa hilo eneo kwamba Bwana anainua mtawala kwenye hilo eneo. Yeah. Anainua mtu kwenye hayo maeneo. Ombeeni hao watu. Fungueni akili hao watu. Hao watu wamewekewa ujinga kichwani. Okay. Hebu nisamee niongee lugha hii leo tu, leo tu. Hao watu wana ujinga mwingi kichwani, ambao huo ujinga sio asili yao. Huo ujinga wamewekewa na nani? Na mtu mmoja hapa ambaye ni kuzimu. Huyu mtu ameachilia watu aende afundishe watu ujinga, afundishe watu kuwa wanafiki, kuwa waongo waongo, kudanganya. Kuna mtu ndio pale nyoka anatema maji, na hayo maji yanaingia kama sindano kichwani, na ghafla watu wanakuwa na giza. Nini maana yake? Ni mtu anatumwa kwenda kuharibu viongozi wa kijamii. Kichwa, nikwambia hivi, kichwa ni mkuu, ni mtu ambaye ana okay. Kwa mfano kule Mwanza, kabila ambalo mimi nalijua, kuna kabila la Wasukuma. Wasukuma wana koo zao, wana wazee wao wa ukoo. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anatumwa aende kaongee na wazee wa ukoo, anawatia ujinga. Huyo mtu ndio mumkemee, huyo mtu ndio mumshughulikie.
Maana huyo mtu ndio anawaharibu watu akili, anawapa watu fedha, anahonga watu ili watu wafanye maamuzi vibaya. Watu wana shida, watu wana adha. Akipeleka pale vimbuzi vyake viwili au kiving'ombe, akatoa pale na vimsaada, watu wanasahau, wanafanya mambo ya ambayo yanakuja kukosti nchi. Kwa hiyo ndugu yangu Bwana Marendeja, ni Bwana anakutuma kwamba nendeni mkafungua watu akili. Sasa ndugu yangu umeenda kuombea maji. Achana na masuala ya maji. Tafsiri ya maji according to the Bible ni watu. Maji hayo umeona yako wapi? Yako ukanda wa ziwa Mwanza. Maana yake mkashughulike na watu wa Mwanza. Shughulikeni na watu wa kanda ya ziwa, wamefungwa akili, hawaelewi. Watu wa kanda ya ziwa leo hii hata sasa hivi waambie chagueni viongozi, hawawezi. Hawawezi. Kwa nini? Hawajui kuchagua viongozi wa kimungu, hawajui. Nendeni mkawafundishe, sio kwenda kuombea maji, sio kuombea ardhi. Mwingine naye nikamuona anashika ardhi, anaombea ardhi. Usiombee ardhi. Kashughulike na hawa watu. Watu gani? Wazee wa ukoo hawa, wazee wa familia hawa, wababa hawa ambao wana watoto hawa, shikeni hao. Wachungaji wa kanda ya ziwa, mitume wa kanda ya ziwa, wainjilisti wa kanda ya ziwa, hao ndio shughulikeni, maana hao ndio ambao wana uwezo wa kumdhibiti huyu joka. Na huyu joka pia ni mtu ambaye ana wakuu wake saba, na pia ana vibaraka vyake ambavyo anavituma wapi? Kanda ya ziwa hapo Mwanza, Mwanza. Haleluya. Kigoma, Kigoma kule. Ya Kigoma nimeongeza tu mimi. Ila mimi naongea kuhusu habari ya ndoto ya Bwana Marendeja. Ni ndoto ya kinabii. Na ndoto ya kinabii tafsiri yake iko hapa. Amesema hapa Petro kwamba msitafsiri mnavyojua. Tafsiri kulingana na muongozo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndugu yangu Bwana Marendeja, anzeni hiyo shughuli. Anzeni hiyo kazi haraka sana. Wachungaji ambao mpo kanda ya ziwa, ni ujumbe huo. Bwana Marendeja ametumwa na Mungu kwamba watu wa kanda ya ziwa, changamkeni. Changamkeni, mmelala, mmelala. Ndio, mmelala usingizi. Sikiliza, utawala watokea kwenu. Utawala hautokei Arusha, hautokei Kilimanjaro, hautokei wapi, sijui kusini. Hapana, utawala watokea kwenu. Amkeni, amkeni, mwamke. Manabii ambao mko Mwanza, amkeni, amkeni. Ndio, wachungaji wa Mwanza, amkeni. Bwana anakwenda kuleta wokovu kwa kupitia kanda ya ziwa. Yeah. Sasa leo utaona hapa, huyu mtu kaambiwa aende akalete uamsho kanda ya ziwa, wengine wamelala. Jamani, shida hizi hazitaisha. Shida hizi hazitaisha. Nawaambieni, naongea leo hii tarehe ya 25, leo hii mwezi wa 3 mwaka 2024, nawaambia leo matatizo ya hii nchi hayataisha mpaka mteule wa Bwana akae, mpaka watumishi wa Mungu washike hatamu. Nawaambieni kweli hapa, mimi sio mnafiki, mimi sio mnafiki kabisa, na sitaki kuongea lugha za kinafiki hapa, sitaki, sitaki. Na mtu asinifate, na mtu asinifate hapa kunishawishi, sitaki kushawishiwa. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Unakuja kwangu, njoo katika utakatifu wa kimungu, wa kimungu.